Tumalizie hii kwa dakika tu chache. Paul Makonda amekuwa haonekani kwa siku kadhaa, zinakaribia kama mwezi hivi, lakini kwa wakati huo kukawa na sababu mbili. Wengine wanasema alikuwa naumwa, kalishwa sumu, lakini kwa taarifa zingine zilikuwa zinasema na ambazo zilitolewa officially baada ya kuulizwa mtu ambaye ni mkurugenzi, ni kwamba alikuwa likizo. Kukawa na maneno mengi sana, lakini taifa likawa na tension kubwa sana. Yuko wapi? Hata kama yuko likizo, mbona hatuoni picha? Yuko wapi? Anapita wapi? Lakini ikaonesha kama ni yuko sehemu amekaa ametulia. Tension hii imekuwa kubwa sana. Nguvu ya Makonda inaonekana kwa wazi kabisa kwamba huyu bwana akiwepo anajulikana, asipokuwepo anajulikana kuwa hayupo. Sasa karejea Arusha na moja kwa moja kaanza operation ya kutembelea kuangalia miradi ikiwemo uwanja wa ndege, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Kisongo pale Arusha. Unaizungumziaje hii?
Swala la Makonda, huyo anapenda sana maigizo na kutunga vitu ambavyo havina maana. Ku draw tension ya vitu ambavyo havina maana ni sehemu ya mambo yake anayofanyaga yeye mwenyewe muda mrefu.
Kwa lipi hili?
Hapakuwa na umuhimu kwenda likizo afu kanyamaza kimya. Jamii nasema amepewa sumu, yuko likizo, mara anaumwa, uko kimya why? Mpewa sumu sema, uko likizo sema. Hapakuwa sababu ya kunyamaza kimya kabisa afu kaibua tu siku nyingine hivyo. No. Ni vizuri nadhani mambo ambayo sio ya lazima kwa taifa tuyapunguze. Tudiscuss mambo makubwa ya kitaifa kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Ni mkuu wa mkoa. Lazima ujue kuna watu wanakufuatilia ama kwa ubaya ama kwa uzuri. Ni binadamu kama binadamu wengine, ni muhimu kufahamu pia. Hatujafika level ya kutamani mtu afe. Sasa kupotea ghafla.
Inasemekana watu wa Chadema baadhi yenu mlifurahia kusikia anaumwa.
Mimi kama kiongozi wa dini sifurahii mtu kuumwa wala mtu kufa. Mimi natamani watu waishi sawa sana mpango wa Mungu, lakini pia watu wao wazima. Si ndio naombea watu wanapona. Sasa mtu anavyokuwa na tatizo fulani tufahamu, tujue tunaombea hata nini sasa. Tunaombea anaumwa apone, tunaombea amepewa sumu, labda Mungu tukemee roho ya mauti isimuingie, tujue why you keep quiet katika mazingira ambayo hapakuwa na muhimu ku draw tension hiyo ya watu kujua yuko wapi. Yuko Dar es Salaam, uko wapi? Unless labda ni uovu fulani unafanya uovu ambao sio kawaida ambao hutaki watu wajue. Lakini kupata likizo ya mwaka ni kawaida. Magufuli alikuwa anasema wazi kipindi anasema bwana mimi naenda likizo zangu Chato. Unajua yuko Chato. Na mwana anakuja kaona wazee kule Chato, amekaa kule. Unajua likizo. Lakini kupotea tu ghafla. Tabia hii inazuaga mambo mengi sana. Kwa kipindi fulani hata Mpango alipotea ghafla muda fulani. Kadotation sana. Naelewa. Hata Magufuli wakati anataka kufariki alipotea ghafla. Wewe uambiwa amefariki. Sasa tunavyoona mambo kama mtu akipotea na unaleta tangazo la kufariki mtu. Kwa na hofu kwamba huyu naye ambaye hatumuoni sasa hivi ni nini? Na kila mtu ajitungia la kwake sasa. Lakini kujua ni kwamba kistaarabu naenda likizo, ndugu zangu nitakuwa nje ya ofisi, nimemkabidhi huyu hiki na hiki na hiki na is okay. Yes, good. Cha pili nimepewa sumu jamani. Kwa mambo yetu ya kazi haya kuna watu wengine ni wabaya, wengine wazuri. Wabaya wamenitight mahali niombeni jamani ndugu zangu, niombeni. Wataomba wachungaji na maaskofu namuombea. Na pia itakuwa ni jambo la kitaifa la kusema jamani hawa ambao wamempa sumu hawa wachunguzwe, najua wamepatikana hawajapatikana. Kumpa sumu kiongozi sio jambo la kawaida. Sasa hii drama hii inanifanya kumuona Makonda ni bado si mtoto.
Kwa nini umchukulie kwamba amefanya drama na kwa nini umchukulie kuwa ni mtoto wakati hili swala hajalibua yeye? Ni minong'ono ya watu Na kwa nini tumlazimisha atoke kusema?
Kama umeamua kuwa mtumishi wa watu, lazima uheshimu pia watu. Watu wanaweza kusema kitu. Uko mtandaoni umeona, toka useme jamani niko salama, niko tulikizo, jamani niko kwenye matibabu, jamani niko kwenye mambo ya kifamilia. Unaelewa? Hata alivyoibuka tu mwenyewe kule Arusha, hasemi shughuli alikuwa wapi, hasemi chochote kile. Sasa tu wewe uwanja wa ndege tumepandua si nini hivi, you do you think kwamba ni watu wanakuelewa kweli? Si useme angalau ulikuwa wapi?
Na unatamani kujua kwamba aseme alikuwa wapi?
Yeah. Sio tu mimi.
Hata wewe sasa hivi.
Watu wote wanaojali utu ni haki yao kutamani kujua alikuwa likizo, alikuwa anaumwa. Kunyamaza kimya kwa muda mrefu afu naibuka tu. Tujue Watanzania tutabia kupendana, hatujafikia level ya uchuki kiasi cha hata cha uhai wa mtu. Tunaweza kukosana kwa mambo ya kawaida, kukosana mambo ya kisiasa, itikadi za kidini na vingine, lakini ikifika level ya utu wa mtu tuko serious bila kubagua. Ndio maana mtu akifa unaenda kuzika watu wote. Kama ni msiba wa Kiislamu atajaa pia na Wakristo pale. Msiba wa Kristo wasema watakuja pale pia. Msiba wa mwana CCM Chadema ataenda msiba, sasa ni utu. Msiba wa Chadema atakao kwa na ugomvi lazima atakuja. So tufike level kwamba kuna mambo yakifika ya utu yatuunganishe pamoja. Mambo ya itikadi haya ni ya muda, temporary. So ukifika kwenye level ya jambo la utu afu kanyamaza kimya, hujali kiasi hicho, usifikiri tunakuelewa. Natamani useme ulikuwa wapi, nini kilikupata. Hili jambo mimi ni mombe atoke tolee ufafanuzi. Kufanya kazi bila kutoa ufafanuzi jambo hili litaonyesha watu kwamba sio mtu wa aina ya utu, ni mtu ama ni mtoto ama ni mtu ambaye hajielewi.
Lakini
Kuna mambo mengine huna ulazima kuyapeleka mbali, hata kama ni kiki usiyapeleke mbali sana. Just weka vitu vya kibinadamu vile vya kawaida tu, afu focus vitu vingine vikubwa kabisa.
kwa nini tusikubaliane kwamba yeye alikuwa likizo, watu wakazusha vitu ambavyo havikuzushwa? Pengine ana muda wake mwafaka wa kuelezea hili.
Why aseme mwenyewe? Aseme mwenyewe. Siku hizo hizo mtu kama mtu anaumwa, anaweza kuugua siku hizo hizo, akabadaka akapona. Alienda matibabu labda. Unless kama kuna nia ovu, alichoenda kufanya kilikuwa kikubaliki kwa jamii, anaweza kufanya kwa siri. Ukishakuwa mtumishi wa umma, wewe ni nyara za serikali. Tunataka tupaswe tujue unaishi kwa kodi zetu. Kwa hiyo sio swala kusema alikuwa likizo au kwenye likizo.
Hebu rudie hiyo sentensi. Akiwa mtumishi wa umma.
Anaishi kwa kodi zetu.
Kuna sehemu umesema akiwa mtumishi wa umma yeye ni nyara ya nini?
Ni mtumishi wetu. Ni nyara za umma. Yaani usiwaze unaishi maisha unayotaka mwenyewe. Unaishi kwa kodi zetu, tufahamu. Tumeukabidhi mkoa. Tupata shida ya issue ya kimkoa, tukutafute wapi? Hata kama upole umemwacha nani badala yako, utuambie mwenyewe. Inajulikana utaratibu wa kawaida, kwa mfano rais kama kaenda likizo, baada ya likizo kama nilivyosema. Lakini labda shida kama hiyo anamwachia mtu fulani, makamu mtu fulani. Clear hata kwenye makampuni ya kawaida. Ameenda masomoni, atakayekaimu nafasi yangu ni huyu. Ni mkuu wa chuo. Mimi nitakuwa nakaa Dodoma, lakini kaimu mambo ya mkuu wa chuo ni huyu hapa msaidizi wangu. Wanaweka pale na mango kwenye ubao pale. Rais atakuwepo au mkuu wa chuo atakuwepo, lakini atakayekaimu nafasi yake ni huyu hapa. Sasa nafasi ya mkuu wa mkoa imekuwa ndio kiasi gani? Ni kupotea tu. Hey! Alafu naibuka airport ya Amani inapanuliwa.
Jamani, huyu ni mtu ambaye pengine ametafuta, ameiweka kuwa likizo yake ni sehemu pengine kaifanya kuwa ni sehemu ya faragha ya maisha yake binafsi, kuto kushirikisha watu.
Hatujamuuliza umeenda likizo wapi. Lengo lilikuwa naenda likizo. Angesema likizo, haya mambo ya kupewa sumu yangezungumzwa? Yasingezungumzwa. Lakini imezuka mangapi ambayo hata mengine hayafai? Mara sumu, mara nini? Hey, mengine sitaki kusema, mengine sasa mambo ya mtandaoni hayo, lakini kifupi ni kwamba yalizuka mengi mno yasio na ulazima kabisa, kama yangesema mapema.
Ni kupotezana muda. Lakini kifupi ni kwamba tujenge tu utaratibu kwamba yale mambo ya kawaida ambayo hata sio siri tuyaseme tu. Kutoleta mkanganyiko na kuzua taharuki isiyo na maana. Viongozi wa staarabu wote wanasemaga. Mimi nimekuwa karibu na Lissu muda mrefu sana. Waga hata kama akienda naenda matibabu na aga. Unajua Lissu yuko Belgiji au yuko Uingereza, yuko wapi? Tarudi tarehe fulani anamwambia
Wewe ni mtu wake wa karibu, yawezekana na yeye kawaambia watu wake wa karibu.
Watu wa karibu, kwa nini tuambie?
Wewe huwa unasema
limezua sokomoko kwenye jamii kubwa kiasi hicho, atatoka hata waseme.
Wewe mambo ya Lissu huwa unayasema.
Awali waambia waseme. Lissu mwenyewe anasemaga mwenyewe. Na hata mtu ananiuliza, anamwambia, mtu akiniuliza namwambia yuko wapi, namwambia yuko sehemu fulani. Na kwa kitu sasa ulikuta yuko sehemu fulani. Sio siri. Ukishakuwa kiongozi mkubwa, huwezi kuishi maisha yako ya siri kivile.
Tumalize hapa. Umefurahia kumuona?
Una maana gani? Si kajibu jibu la swali ambalo sialielewa.
Alikuwa haonekani, kumezuka maneno, sasa kaonekana. Umefurahia kumuona?
Kama binadamu lazima nifurahi. Kwa sababu sifurahi mtu kufa. Sifurahi mtu apate mabaya. Isipokuwa tu mimi siku zote nilikuwa najaribu kusema kwamba nafikiri nafasi kubwa hata wateuzi pia wanaangalia. Teua mtu ambaye anaweza kuendana na nafasi hiyo. Tabia za kunyamaza hizi wakuu wa mkoa wote wengine hawana tabia hizo. Hao viongozi wengine. Kwa hiyo binafsi mimi nitamani afate standard. Vinginevyo ataprove kwamba nafasi ya ukuu wa mkoa haimfai. Arudi kwenye chupa.